I'm tired, but I'm happy because we've climbed the biggest mountain in Africa, and I'm very happy because we made it there alive.
Walianza safari yao ya kuelekea kilele cha mlima Kilimanjaro kwa maana ya Uhuru Peak Julai 13 mwaka 2024 kutoka sehemu hii ya Marangu Gate, mita 1879 kutoka usawa wa bahari.
We do understand that as South Africa, we wouldn't be where we are in our democracy if Tanzania didn't do what it did for us to get out of apartheid. We need to learn that the same way that these people did to walk through the journey to the top of Kilimanjaro, any country, including South Africa, can do it.
Haya yamekuwa ni makundi mawili matatu hivi ikiwemo Trek for Mandela, Illovo pamoja na Kilombero Sugar, kuonesha tu kwamba siku ya kuzaliwa kwa Mandela na kusherehekea miaka 30 ya uhuru wa demokrasia katika taifa la Afrika ya Kusini vitaadhimishwa katika paa la Afrika kwa maana ya Uhuru Peak.
I'm from South Africa. I'm the director at the Johannesburg Stock Exchange. My name is Mark Randall, and it's my first time in Tanzania, first time climbing Mount Kilimanjaro. This is a magical opportunity, and I would really encourage everybody to try and make the trek to the top of Africa.
I've had multiple surgeries on my legs over the last few years, hip replacements and knee replacements. Most people think then something like Kilimanjaro is not possible. No, don't let any physical challenge keep you away from chasing your dreams.
Unyeti na umuhimu wa tukio hili basi unaivuta hapa Wizara ya Maliasili na Utalii ikiongozwa na Naibu Katibu Mkuu Utalii Mr. Mabula.
Wapo watu waliotoka Uingereza, waliotoka nchi za Kiafrika kwa maana Zambia, Malawi, Eswatini, Lesotho na Afrika Kusini yenyewe ambao wamekuja na kupanda mlima wa Kilimanjaro. Na hii inaonyesha kwamba namba yao inazidi kuongezeka. Kwa hiyo hii ni tukio mojawapo kubwa ambalo inaonyesha namna ambavyo itaendelea kuvuta watu tukio hili kadri siku zinavyozidi kwenda mbele.
Bodi ya Utalii, kazi yetu kubwa ni kutangaza mazao ya utalii. Illovo Sugar Africa imeonyesha mfano. Brandi ya Bwana Sukari imepelekwa mpaka kilele cha mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo nitoe wito kwa brandi zingine hapa nchini Tanzania ambazo zina makao makuu nje ya nchi waweze kushirikiana na Bodi ya Utalii Tanzania katika kutangaza mlima Kilimanjaro na watu waweze kuchukua challenge ya kuweza kwenda katika kilele cha mlima huu, ikiwa ni sehemu pia ya kuchangia katika kutangaza utalii wa Tanzania.
Kilombero Sugar Company is very much committed to building a thriving community in African countries, na hili peke yake tulilofanya kwa niaba ya waliofanya wenzetu kwa niaba yetu, tusiangalie tu walichofanya, lakini malengo ya nini walitaka kufanikisha. Ni mtoto wa kike aendelee kubaki shule ili jamii ya Kitanzania na ya Kiafrika iweze kukombolewa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.